Katuahidi kwamba safari tripu mchanga, tripu kokoto, mtu
Inasema imemkanyaga nyoka, imemkanyaga nyoka mkia.
kabisa imemchokoza. Kwa hiyo sasa mtu anapigwa ngumi, anatoka meno na anakaa, au sio?
Imemkanyaga nyoka mkia.
Safari si TKO, safari ni KO. Mnyama anatuwakilisha pale. Oya, wanyama wamerudi mjini wewe.
Wanyama imerudi mjini, inasema bendera chuma, mlingoti chuma, shosho. Hiyo Mganda inasemaje?
Miongoni mwa vitu ambavyo utavifurahia na utavipenda sana kwa wakazi wa Morogoro ni pamoja na namna ambavyo wanasapotiana linapotokea jambo hasa la kitaifa kama ambalo litatokea tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023, Twaha Kiduku akishuka ulingoni dhidi ya Mohamed Sebyala, anaiwakilisha Tanzania, maana Mohamed Sebyala ni raia kutoka Uganda. Niko na Morogoro Influencers, watu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanautangaza mkoa na product zake, ikiwemo product yao ya Twaha Rubaa Kasim Kiduku. Bango linasomeka mama anapenda michezo. Kuna picha kubwa hapa ya Rais Samia, lakini Peak Time Media present usiku wa mabingwa kwa mara ya 5 mfululizo, Boxing on Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12, milioni 5 za hamasa za kupeperusha bendera ya taifa, na huku kwenye ndondi tunaziomba. Wanyama wamerudi mjini. Bango linajieleza kabisa. Tuanzie hapo kwenye ombi la mama.
Mama anaupiga mwingi na mama anapenda michezo. Kwa hiyo ni issue ambayo tuseme sisi vijana tunafanya hivi kutokana tunautangaza taifa na mama ndio tunamtangaza pia. Akishinda Twaha Kiduku haijashinda Morogoro, ni Tanzania, ndio maana anapigana Twaha Kiduku na bondia kutoka Uganda. Kwa hiyo mama anakuwa anatupa support sana. Umeona akicheza Simba na Yanga vile huwa kuna milioni 5 zinatoka.
Yeah, kimataifa kila goli mama ananunua.
Kwa hiyo tukasema kila goli mama ananunua. Kwa hiyo tukasema hii tuipeleke kwenye baraza la michezo au wizara ya michezo. Ndugu yetu Wei, ujumbe huu umfikie popote alipo. Vile vile
So ndugu yetu, sema mheshimiwa.
Jason Msigwa, Mheshimiwa Jason Msigwa naye ujumbe umfikie.
Sema mheshimiwa. Yeah. Yeah, Hamisi Mwinjuma mheshimiwa, tunajua kabisa anapenda michezo. Kwa hiyo sisi tunaomba alifikishe hili kwa mama, kwa sababu swala ni moja tu. Hatuwezi tukasema mama anunue kila ngumi atakayopigwa bwana Mohamed. Lakini kikubwa tunasema Twaha Kiduku akishinda basi angalie ni jinsi gani atasapoti huku pia kwenye ndondi, kwa sababu mama anapenda michezo na tumeona watu wengi wanawakilisha taifa. Tumeona kwenye Simba na Yanga mama alikuwa ananunua kila goli. Sasa ni wakati sasa mpaka sasa.
Bado ananunua mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni wakati sasa mama kuangalia na sehemu nyingine kama hizi kupitia boxing, akaona ni kwa namna gani wanasupport vijana ambao wanapanda kwa ajili ya kumwaga damu, kwa ajili ya kuwakilisha taifa hili. Kwa hiyo sisi tupo na ndugu yetu Twaha Kasim Kiduku, na nina uhakika safari hii lazima mtu akae kwa KO. Haijalishi ni raundi ngapi, lazima KO ipigwe, na jamaa amemiss hichi kitu. Muda umepita sasa, miaka imepita, hakuna mtu aliyeng'oka jino. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa Boxing Day na tunafungua meno live, so maboksi tu. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Kwa tarehe 26 hatufungui maboksi, tunafungua.
Tunafungua meno ya watu.
Fungua meno.
Hatuna prize, lakini mkono wa Twaha Kiduku unatosha, ni tembo wewe jamaa. Nina uhakika na hichi ninachokizungumza. So wito wangu kwa Watanzania, wana Morogoro kwa ujumla, tujitokeze Ubungo Plaza pale tarehe 26 kwa ajili ya kufungua watu meno. Hivyo tu, hakuna koleo wala prize.
Wanyama
Wanyama wamerudi mjini, na mnyama ukizungumzia kwenye boxing ni mwanetu Twaha Kasim Kiduku, mzee wa Rubaa huyo, noma sana. Kwa hiyo watu wakae tayari tu. Tusongee maneno mengi sana, wana Morogoro sisi huku ni singeli na hip hop. Kwa hiyo taarabu sio sehemu zetu sana. Wabaki wasubiri kuona, tusipige mayowe, kasema mwanetu Afande Sele.
Kwa hiyo mama mnatamani afanye nini? Anunue Twaha akimaliza akimpiga kwa KO milioni 5 au akifanya nini? Bado hamja represent vizuri, mnataka nini kwa mama?
Kikubwa tunachokitaka sisi kwa mama ni kuona na huku kwenye ndondi pia, na sio ndondi tu, michezo yote ambao watu wanatoka kwa ajili ya kumwaga jasho, kwa ajili ya kuitambulisha au kuipambania bendera ya taifa hili, wanasapotiwa kama wanavyosapotiwa wenzetu wa kwenye mpira.
Tunachokiomba.
Kwa hiyo sisi tunaomba mama milioni 5 zake ziende kwa mwanetu siku hiyo anapomwagika jasho kwa ajili ya kumtoa mtu meno pale ulingoni. Kwa hiyo kwa ajili ya heshima ya mwanetu, kwa ajili ya heshima ya boxing Tanzania, tunaomba hiyo sapota kutoka kwa mama, kutoka kwa waziri wa michezo na kutoka kila mtu mwenye ridhaa, wadau wote ambao wanaipenda boxing, wanapenda michezo Tanzania, kuona kuna hiyo haja ya kuweka na huku pia, kwa sababu ili tuendelee, tumewekeza nguvu.
Kama tumewekeza nguvu, lazima tupate thamani ya kile ambacho tumekiwekezea. Kwa hiyo wanetu wanamwaga jasho mpilani, viwanjani, wanavunjika miguu, wanetu wanavunjika meno, wanaharibu sura zao, wanatoa uensamu kwa sababu ya hii nchi.
Sura.
Kwa hiyo tunaomba, tumechagua ndondi kuwa mchezo wetu, basi na sisi pia tuangalie katika hilo. Hilo ndo kubwa, hamna kingine.
Jambo la mama, jambo la mama ni jambo letu sote.
Ni jambo letu pia, na jambo letu sisi tunaamini mama hawezi kutuacha kabisa kabisa.
Hawezi kutuwe. Mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi.
Kitu cha mwisho,
Mama anaupiga mwingi.
Mama anaupiga mwingi, tunaomba mama ujumbe umfikie.
Mama anaupiga mwingi.
Tunaomba mama ujumbe umfikie, mama anaupiga mwingi.
Mheshimiwa Msigwa, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma na watu wote ambao Wizara ya Michezo kiujumla, wadau wote wa michezo popote pale walipo waangalie hili.
Wizara ya Michezo popote mlipo, popote walipo.
Ni wakati wetu sasa. Hivyo tarehe 26 ndani ya Ubungo Plaza.
kitu cha mwisho cha kumwambia tu anawatazama sasa hivi, mmemsupport kwa kiasi kikubwa sana. Na nini cha kumwambia tukiachana na ombi kwa mama, ombi kwa bondia, mnamwambia nini tarehe 26?
Sisi tunafanya kwa love. Huyu ni mwanetu toka day one, toka tunacheza wote ngoma. Oya twa, sisi tunaamini mwanangu, wewe cha kutulipa ni wewe kumwaga jasho kwa ajili ya kutupa sisi furaha. Sisi hatukupendi wewe kwa sababu ya nini? Sisi tunakupenda wewe kwa sababu ya mikono yako twa. Kwa hiyo tupe kile ambacho tunakihitaji. Tumemiss KO mwanetu, kampige bwana Mohamed. Mohamed nchi hii ni mmoja tu, Mo peke yake. Au wengine wote tunaita Mdi au Mohamed.
Wengine hao sio Mdi Mohamed.
Sawa eh? Lakini Mohamed peke yake ni Mo. Mwanetu, katuwakilishe vyema, Mungu akutangulie, Mungu atutangulie sote sisi. Safari ya kutoka hapa ndo inaanza hapa, tunatoka hapa kwenda Dar es Salaam. Mwanetu, katuoneshe kile ambacho tunakudai. Sisi tunakudai KO, haujawahi kutuangusha mwanangu. Ushindi kwetu tutapokea wote, lakini KO tutatabasamu. Twa mimi na mwanya ujue. Na mwana sifa yake ni kufungua mdomo. Nifanye mimi nipasuke siku hiyo.
Hiyo mwanya uchochoro.
Ni uchochoro, lakini kazi yake itaonekana hiyo tarehe 26.
Hiyo uchochoro.
Mwanangu, nifanye mimi nicheke. Namkubali sana Twa, tunamkubali sana Twa. Oya, triple mchanga,
Tripu kokoto, bendera chuma, mlingoti chuma.
mlingoti chuma. Oya we, show show mwanetu hivyo.
Shosho.